Wewe jamaa sijui polisi. Unampigia saluti na.
Hata simuelewi.
Nakupigia saluti wewe hapo mkuu.
Acha kunichanganya bana. Mimi na polisi wapi na wapi? Shule yenyewe nimeishia darasa la 4. Huo polisi nimeutolea.
Sikia wewe. Au umekuja kutukamata? Sisi huwa hatukamatagwi. Oh, tuondoke mwana.
Yes, hello? Yes. Are you done? Why? It has become difficult. Difficult. You think that job is your grandmother's job? Shut the fuck up. I give you extra time, and I don't want to hear any more of your nonsense, you idiot.
Mbona huyu anafanana na Tale?
Tale?
Ndiyo.
Kwani Tale ndo nani?
Tale ni mtu anayetafutwa na nchi nzima, na imetolewa ofa kwa mtu yoyote atakayemkamata huyu mtu, basi kuna milioni 30.
Kumbe huyu jamaa ni wanted?
Ndiyo, ni wanted. Achana na yule wa milioni 5. Ila huyu tukimpata kuna pesa nyingi sana.
Huyu tudili naye sasa.
Ndiyo, hebu tumfuate. Tale! Tale!
Bila shaka wewe ndio Tale.
Hakuna mtu yoyote anaweza kufanya hivyo. Itakuwa ni wale vibaka au ni yule tunaomtafuta. Twende huko.
Afande, hivi ni kweli pale nyumbani kwa Tale?
Ndiyo afande.
Hivi Tale ana mtoto?
Kwa upelelezi wangu bado sijafahamu kuwa ana mtoto.
Na yule mtoto atakuwa ni wa nani? Mbona na majibu kama mtu mzima?
Mimi mwenyewe nashangaa. Mtoto ana majibu ya hali ya juu.
Hapo itabidi tuwe makini na tufanye uchunguzi vizuri, maana anaonekana ni mtu hatari sana.
Unachokisema ni kweli, tena uko sahihi. Lazima tuwe makini. Tale sio mtu wa kawaida, yule ni simba.
Mkuu alisema atawahi kufika hapa, ila mpaka sasa hajafika.
Kwa nini mnatupiga bila sababu?
Mmewaua vijana wangu.
Sisi hatujaua vijana wenu.
Hakuna Mnyaturu yoyote anaweza kufanya hivyo. Na yoyote anasubutu kugusa kijana wangu hata mmoja, uhai wake ni halali yangu. Hivyo hamna nafasi tena.
Tony, hapa hakuna budi ni kugawana tu majengo ya serikali.
Uhai wenu ni halali yangu.
Mpenzi, Nadhani sasa umeridhika.
Ndiyo.
Ndio nilikuwa nataka.
Lakini kwa tamani nikiwa na wewe hata nusu saa angalau. Okay. Napenda kuona kasura kako.
Inatosha bwana. Masaa 5 yote tumekaa tunapiga story mimi na wewe. Nimewacha watoto wangu asubuhi sana nyumbani leo. Nahitaji kuwa nyumbani.
Kuna asubuhi haukuaga?
Asubuhi sana.
Basi sawa, mimi na ratiba hapa ya kuonana na baadhi ya watu hapa hivi. Lakini nafikiri nitakuja nyumbani.
Hapana. Usije nyumbani. Nadhani mume wangu atakuwepo. Hivyo nilitarajia jana kwamba atakuja, lakini jana pia hakuja. Na nampigia simu yake pia haipatikani.
Sawa. Shukuru, nimefurahi. Nimeenjoy penzi lako. Penzi lenye ladha zote. Maridhawa, penzi tamu. Lakini hamna shida pia, tusiharibu kwa muda mchache. Nenda nyumbani, utanipa majibu. Ukimkuta sawa, usipomkuta ni cheki sawa. Lakini kumbuka nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
Samani. Habari?
Salama, habari?
Salama. Kuna mtu namtafuta. Amefuga rasta. Amevaa koti la kijani. Amevaa pia miwani. Sijui umefanikiwa kumuona huyu mtu.
Nilimuona juzi. Lakini toka hapo sijamuona tena.
Okay, sawa.
Sir, Tale is having a children. Okay. If he has a children, then he will have a wife, sir.